Naam, ahlani wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa JAI Online TV. Tumaini yangu mzima kiafya, na mimi nikwambie karibu sana katika kipindi hiki maalumu kabisa cha saikolojia ambacho tumekuandalia. Lengo na madhumuni ya kipindi hiki ni kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisaikolojia ambayo tunayaishi katika jamii yetu. Na siku ya leo tumemwalika mgeni wetu ambaye ni Mtila Mswahili. Huyu ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia. Tupo naye hapa na atatufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisaikolojia. Lakini kwa siku ya leo ambacho tutakwenda kuzungumza ama kukiangalia ni kwa nini watoto wanatofautiana kiuelewa. Bila shaka kama mzazi ama mlezi umejiuliza masuala mengi kuhusiana na tatizo hili, lakini majibu ya swala hili limekuwa ni magumu sana kuyapata, lakini kwa siku ya leo utakwenda kuyafahamu. Mimi nikualike sana, langu jina naitwa Masudi bin Ali, mpiga picha wangu ni Khairat Nasoro pamoja na Nura Salum. Karibu sana.
Asante sana. Kama alivyokwisha kunitambulisha, mimi naitwa Bwana Mtila, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia ya mwanadamu. Kama alivyoweza kuelezea mada yetu ya leo kwamba kwa nini watoto wanatofautiana uelewa, manake ufahamu, akili. Leo hii wazazi wengi wanawalaumu watoto wao kwamba mtoto huyu kila siku anakuwa wa mwisho darasani, huyu anakuwa wa kwanza, anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa nini sababu hii inajitokeza? Kwa hiyo kwa kifupi kwamba watoto au binadamu wamegawanyika katika makundi matatu makubwa. Kwa mujibu wa mtaalamu mmoja anaitwa Aristotle, aliwagawa watoto katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza aliwaita golden. Hawa ni watoto ambao wana uwezo mkubwa kiakili, ambao wanafanya mambo yao kwa haraka sana. Na kundi la pili aliwaita silver. Silver ni watoto ambao wana uelewa wa katikati, ambao hawa hawaelewi sana, yani ni watu ambao wapo kati kwa kati. La mwisho pia akawaita iron. Iron hao ni watoto ambao wana uwezo wa chini, ambao ni uwezo mdogo. Kwa hiyo kabla hujamwadhibu mwanao, hujamlaumu mwanao, kwa lazima ujiulize, je, mwanangu yupo katika kundi gani? Yupo katika kundi la golden au wanafunzi ambao wanakuwa na uwezo mkubwa darasani, lakini pia je, yupo katika kundi la silver ambao hawa ni kati kwa kati, na je, yupo katika kundi la iron, maana hili ni kundi la chini ambao wana uwezo mdogo kabisa. Na hawa wote watatu wana namna yao ya kuweza kuwafundisha. Golden huwezi kumfundisha sawa na silver, na silver huwezi kufundisha sawa na nani? Na iron. Sasa katika mifumo yetu ya kielimu, maana tunamchukua gold, tunamchukua silver, tunamchukua iron, tunaweka darasa moja. Kwa hiyo hata ufanyaje, wakifanya mtihani, golden atazidi kuongoza. Ndio maana mtu anaongoza kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, akienda form 1 mpaka form 4, form 5, form 6 anakuwa namba moja, kwa sababu yule tayari ni golden. Kwa hiyo golden hatuwezi kumchanganya na silver, na silver hatuwezi kumchanganya na iron. Kwa lazima tuwe na darasa au kwa ajili ya iron tupu, darasa kwa ajili ya silver tupu, na madarasa kwa ajili ya nani? Ya golden tupu. Golden manake ni mwanafunzi ambaye yani mwalimu anaandika tu ile hesabu, ashajua jibu ni ngapi. Jibu ni 6 mwalimu. Kwa hiyo tunawaita ni magolden. Na silver na wake ni wanafunzi ambao akishafundishwa arudi nyumbani akadurusu tena, alafu ndo anafahamu. Haya ni maana yake anatakiwa afundishwe mara ya kwanza, alafu atiliwe mkazo mara ya pili, alafu atiliwe mkazo mara ya tatu ndio afahamu. Kwa hiyo wazazi tuweze kuwajua watoto wetu jinsi ya kuwasaidia kwa nature ya mtoto wako jinsi alivyo, kama ni iron, silver au ni golden.
Bila shaka majibu ya swala hili yamepatikana na mtaalamu wangu ameeleza kwa ufasaha kabisa. Ni matumaini yangu kama mzazi ama mlezi kuanzia leo basi utakwenda kuchukua jitihada za makusudi katika kuhakikisha basi mtoto wako anamsimamia na anafanya vizuri katika masomo yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera ni Khairat Nasoro pamoja na Nora Salum. Hadi wakati mwingine, JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.